Habari?
Salama, habari yako?
Salama. Naitwa Luta, sijui unaitwa nani?
Naitwa Reshma.
Wow. Unajua mwanzo nilikuwa nikiamini kwamba warembo wako Instagram tu. Kumbe mpo hata nyie ambao mnazunguka tu mtaani na kuzimaliza roho zetu kimya kimya. Mimi sitaki kuwa mmoja wa watu ambao wataondoka tu bure bure hivi. Nina jambo ambalo ninahitaji kukwambia. Ukweli ni kwamba ninatamani tupate dunia ya pekee yetu. Nikijaribu kutizama weupe wako, urembo wako, najiona kabisa napaswa kukupenda, kukutunza, kukujali na kukuthamini. Nyumbani kwangu hamna makelele. Kama hutojali, twende nikakupikie chai, alafu tuongee vizuri bila kamera wala makelele.
Pole sana kwa kilichokutokea. Ninavyokutazama afya yako imekuwa dhaifu sana, lakini hii vita bado ni mbichi kabisa, sababu bado hatujapata tunachokitaka. Ila bado najiuliza, kama hii hazina ni mali yetu, inashindikana vipi sisi kuipata?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Na sijajua kitu gani kinachosababisha mpaka sisi kuwa katika hali hii.
Sawa, bado hatujaishiwa mbinu na nguvu ya kuweza kuipata. Naamini itakuja tu mikononi mwetu. Lakini pia nina wasiwasi na mashaka kuhusiana na afya yako. Sidhani kama utaweza kuendelea kufanya kazi vizuri, ila lipo jambo unahitajika kulifanya. Kuna kitu lazima ukifanye ili uweze kuwa sawa, na nadhani unajua ni nini unahitajika kukifanya ili uweze kurudisha nguvu zako.
Lakini hilo jambo si limekatazwa kwetu sisi majini?
Wewe unaogopa kulifanya hilo. Je, vipi kuhusiana na nguvu zako? Unafikiri utashinda kwenye hii vita?
Kikweli sina pa kutokea. Inabidi tu nifanye hilo swala.
Basi fanya haraka iwezekanavyo.
Janeti, Janeti, naomba ujitokeze. Kwa nini unatumia umbile la mtoto na usijitokeze mwenyewe?
Umefuata nini hapa?
Nimefuata hazina yetu.
Mbona unanichanganya? Wewe ni mtu wa pili sasa. Sielewi ni kitu gani kinachoendelea.
Kuna ushindani mkubwa sana wa kupata hazina, na mtu yoyote yule akifanikiwa kupata hazina, tumewaidia zawadi kubwa sana.
Naona wewe umejisahau na hujui kazi yako.
Hapo ndio nimekuelewa.
Binti yangu,
Abe baba.
kwanza nikushukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Kwa kweli inanionyesha jinsi gani unavyoniheshimu. Labda nianze tu. Kipindi kile ulikuwa na mambo mengi ulinifuata ukaniambia una matatizo na imani hukufanikiwa lile swala lako la pesa, si ndio? Sawa, mimi nakuelewa vizuri. Ila sio hicho kitu nilichokuitia mimi ni hicho, ila nitakusaidia kwa 90%. Unanielewa vizuri? Na wasiwasi kukwambia, lakini naomba uniahidi utanifanyia kazi yangu kwa uhakika.
Ndio baba, naweza kufanya kazi yako, japokuwa bado sijajua ni kazi gani unataka kunipa.
Usiwe na haraka, nitakwambia. Lakini kumbuka mimi ni mtu mzima na mpaka nakuja kwako nina shida kweli kweli. Ninakuomba, najua kifua unacho na najua wewe ukiliamua swala hili kunikamilishia hutoweza kuferi. Umeelewa?
Ndio.
Na nakuahidi nitakupa kiasi kidogo cha kuanzia kama 300,000, na ukilimaliza swala hili nitakupatia nyingine.
Sawa baba, usijali, mimi naweza kufanya kazi yako vizuri tu, japokuwa bado sijajua kazi yako ni kazi gani babangu.
Mwanangu, najua unaniheshimu kama baba yako mzazi, japokuwa si baba yako, hatuna undugu wowote, ila kumbuka dunia kubwa ina siri kubwa, na sisi tuna ulimwengu wetu. Hata hivyo, midhali ushaanza kunijua vizuri, itakuwa hatari kwenye maisha yako ukiamua kwenda kinyume na hichi ninachokwambia.
Ah, Sakala, mambo safi.
Vipi? Sababu mbona unaanza kunikimbia?
Ah, sikuwa na kukimbia, nimesahau kitu nyumbani nilikuwa nakirudia.
Kwa hiyo kuniona mimi tu umesahau kitu nyumbani kwako. Eh? Sijapenda tabia zenu. Labda nikwambieni tu. Sijapenda tabia zenu. Natoka ndani na kuja nje, sikuoneni kabisa. Sijui mmekimbilia wapi. Tafuta we wapi? Nimekusubirini kazini kwangu pale. Labda mtakuja hapa, mtakuja hapa. Ji, mpaka leo hii. Afu leo unaniona unaanza kunikimbia.
Ah, sisi tulijua baada ya wewe kusema unataka kuhakikisha, tuliona tukuachie ili ukathibitishe, ili ujue kabisa kwamba yule ni mtoto mtu mzima.
Eh. Lengo kutoka pale kazini kwenda kumfuata huyo mtoto. Lengo tusaidiane, tushirikiane na sio kuniachia mimi. Kwa nini mniachia mimi peke yangu? Kwa hiyo mazingira yote yanikute mimi, au sio?
Maana yangu kubwa, nitashtushwa ukienda kinyume na haya mambo nitakwambia. Iko hivi, shida yangu kubwa, ninahitaji uwe na mahusiano na Kapela. Mahusiano hayo sio ya lazima ya undani, ila tunahitaji kitu kutoka kwake. Ana hazina kubwa
Kwani ni hazina gani hiyo baba?
ambayo sisi tunaitumia kwenye kazi zetu.
Baba, kwa hapo utanisamehe kwa kweli. Yaani mimi mambo ya kishirikina siamini kabisa. Yaani utanisamehe sana babangu. Siwezi nikafanya kazi yako.
Sawa, hayo ni maamuzi yako. Unafikiri mimi nitakuacha salama kwa kujua kila kitu changu? Uzuri wako huo, nisingependa kukuona unapotea. Una maamuzi kuchagua binti mrembo. Uifanye kazi yangu nikuache uwe hai ama ufe. Sawa, hayo ni maamuzi yako. Unafikiri utakuwa umebaki kuwa salama? Sasa una maamuzi kuchagua ubaki kuwa salama ama upoteze maisha yako.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya kazi yako kwa usahihi.
Nimefurahi sana kusikia neno hili. Usijali, nitakamilisha kila kitu nilichokwambia.
Tulijua tu utalimaliza hilo swala, na ndio maana tuliamua kukuachia.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kipindi nipo kazini pale, kuna mama alijitokeza na kudai yule mtoto ni wake. Tumezozana sana pale. Mwishoni sina budi, imebidi nimwachie tu mtoto.
Sio mtoto yule.
Kama sio mtoto, mbona mimi muda mrefu pale nimekaa naye na hajanibadilikia kuwa mtu mzima? Eh? Nyinyi mna tatizo gani nyinyi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa amemjua kuwa yeye ni mtoto wake?
Na akaondoka naye.
Imekuwa nafuu.
Imekuwa vizuri eh? Ila sijapenda. Sijapenda kabisa, na umwambie niende.
Hiyo ni bahati mbaya.
Bahati mbaya wenzio wanaezekea nyumba.
Asante sana.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba.
Karibu sana. Mimi sio mtu wa kuongea ovyo ovyo, na ninaamini endapo ukinipa nafasi nitaitumia vizuri. Ngoja kwanza nikaoge, alafu tutaongea.
Naitwa Makoko, ni mjomba wake Nieni. Kuna mambo ambayo Nieni kuja kunisimulia nyumbani kwangu. Nikamwambia yeye aondoke, nitafanyia uchunguzi. Nimejaribu kufanya uchunguzi wangu sana kwa kina, nikagundua kwamba lile tatizo chanzo ni wewe na linakusibu sana wewe, ila Enieni ametumika kama ngazi tu.
Is not true. Yaani hicho ndo kimekufanya usimame hapa na kunieleza hayo?
Sawa, najua hutotaka kuniamini na mimi silazimishi wewe uniamini mimi, ila chanzo ni wewe na tatizo kubwa ni hiko kidani ulichovaa kwenye shingo yako, ndo sosi ya matatizo yote ambayo yanakukuta.
Siwezi nikayaamini maneno yako kwa sababu sijaanza leo kukivaa hichi. Ninacho muda mrefu na nimekuwa nikisafiri, nimekaa nacho Nairobi, sijawahi kukutana na majanga yoyote. Wewe waanza kunichanganya akili.
Mimi silazimishi wewe uniamini, ila jaribu kufanya sana uchunguzi na kutembea nalo muda mrefu, hiyo sio sababu. Kila sehemu kuna majaribu yake. Inawezekana umekaa nacho Nairobi kwa muda mrefu sana, lakini sio sababu. Unaweza kuwa umekaa nacho huko, lakini usi umepatwa na changamoto zozote, lakini kwa Tanzania changamoto zikaanza kujitokeza. Ila sawa, kama hutaki kuniamini, endelea kufanyia uchunguzi, muda sio mrefu utaniamini.
Kwa muda niloishi nacho ni uchunguzi tosha, haina haja ya kufanya uchunguzi tena. Kama umekosa kazi ya kufanya, niambie nikupe kazi.
Mimi niko kazi ya kufanya.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu
Nimekutana na kiongozi na ameniambia kutokana na udhaifu wa hali yangu inabidi nifanye lile jambo,
Unahofia nini kulifanya hilo jambo? Na unajua kabisa nguvu hauna.
lakini limekatazwa.
Unapobidi bidi ufanye tu, mradi urudishe nguvu zako.
Nimekutana na Janet.
Na mimi nimekutana naye katika kazi zake, anatumia umbile la mtoto, na nimemchallenge kumwambia kama kuna mashindano yameanzishwa, mtu atakayopata hazina kwa haraka kuna zawadi kubwa anapatiwa. Lengo kuu kumwangalia tu akili yake, na akijilei tu sisi tuwe haraka sana kupata hiyo hazina, kwa maana akipata yeye, si unajua anapeleka wapi. Kwa hiyo inabidi ufanye kama alikwambia kiongozi, urudishe nguvu yako kwa haraka, vinginevyo utafeli.
Sawa, nimeelewa kila kitu kuhusu hilo.
dream, reality dream, dream, reality dream.
Unajua mwanasaikolojia wa kike kutoka Marekani anaitwa Tamika aliwahi kushauri kwenye kitabu chake kuwa mwanamke inatakiwa aolewe na mwanaume ambaye umri wake umeenda, kwa sababu mwanamke anawahi kupevuka kiakili na kimawazo. That why nimeamua kukuchagua wewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Pia naenjoy kuwa na wewe.
Asante. Na nitamwambia ndugu yangu tusafiri kwenda Nairobi. Nipo na washikaji wengi sana Nairobi. Utakutana na kina Nyashinski, utakutana na kina Khaligraph Jones, utakutana na H Benz, halafu tutawaambia waimbe, sisi tukiwa tumekaa kwenye swimming pool namna hii. Tunawasikiliza vizuri na harusi yetu itakuja kuwa kubwa sana. I'm happy to hear that.
Nitafurahi sana. Pia nikwambie kitu. Naenjoy sana kuwa na wewe. Yaani unanifanya nikiwa na wewe nisifikirie kuwa na mwanaume mwingine nje. Nakupenda sana.
Love you too. Thank you. Sasa ni vyema tukachukue vinywaji kaunta twende tukanywe nyumbani, au unasemaje?
Mama, mpango wetu umeingiliwa na hii hazina inafuatiliwa na watu wengi, na ujio wao unaonekana sio kawaida kabisa. Sasa sijui tunafanyaje katika hili.
Mimi nafahamu kila kitu. Hii ni vita kubwa. Kinachotakiwa wewe ukae karibu na Kapela tu, si vingine.
Sawa mama, nimekuelewa.
Basi unaweza ukaenda.